Bwana, tumekutana na Dokii, ni maarufu sana mitandaoni na watu wengi wanamfahamu, naye pia na machache ya kueleza.
Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Raha ya milele umpe Bwana,
Yuko hapa msibani nyumbani kwao na marehemu MC Pilipili, ambapo msiba unafanyikia hapa Swaswa, Dodoma.
apumzike kwa amani. Inna lillahi.
So kwa wale ambao wanaendelea kusogea, ni miongoni mwa watu ambao wamefika hapa, mtu ambaye anafahamika sana na atatuambia ukaribu wake na marehemu ulikuwaje na taarifa amezipokeaje za msiba.
Asanteni sana, tuendelee kuomboleza.
Karibu.
Asante. Taarifa za msiba ni kama msiba ambaye mtu unayemfahamu lazima mara usituke. Inashtusha. Na kwa it's like kweli. Au kweli au ndio hivyo. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kama msanii mwenzetu, lakini bado still ni kijana mdogo ambaye alikuwa anapambana, ni mpambanaji katika utafutaji wa kizazi hiki, lakini pia alikuwa ni mpambanaji wa kuipambania sanaa ya vichekesho. Lakini pia niliona ni mpambanaji sana kupambania mkoa ambaye aliyotoka. MC Pilipili ana mchango mkubwa sana wa kuitangaza Dodoma na kule vijijini kwao haswa. Ni msanii wa kwanza nilimuona mtu ana feel proud ambapo yeye alipotokea. Na haijalishi mazingira yakoje, atawaonyesha huyu ndo nani, huyu ndo bibi yangu, hapa ndo hivi, hapa ndo hivi. Lakini na pia ni mtu ambaye aliitangaza sana pia kabila ya Wagogo. Yaani ku feel proud, kuipa heshima Wagogo. Unajua zamani mtu akikwambia Mgogo, unamuona kama si yani Mgogo kina Matonya ndo omba omba Mgogo nini. Yaani kabila Wagogo kuna kipindi ilikuwa nafika inadharaulika. Hata mtu kusema mimi ni Mgogo alikuwa anaogopa. Lakini MC Pilipili alikuwa anathubutu kusema yeye ni Mgogo na alikuwa na feel proud kutokana na kabila lao. Lakini kusema hapo mzungumzia ukaribu wa MC Pilipili na mimi, kwa kweli hatujawahi kuwa karibu hivyo. Hatujawahi kuwa karibu hivyo. Ni kwamba nilimjua kwa kupitia kazi zake na pia nilikutana naye kwenye mambo ya ubalozi wa Asas. Ndio niliweza kuwa naonana naye hivi, lakini pia sijawahi kuwa naye karibu sana. Lakini mara ya mwisho kutokana na upambanaji wake nilikuwa nimemuita mimi na kijana mmoja MC Pilau. Ilikuwa kwenye mkutano wa CCM baada ya kuisha ule mkutano mkuu ule, kabla kwenda, before kwenda kwenye campaign. Nilikuwa na idea, nikasema nafikiri MC Pilipili atanifaa, yule MC Pilau, tukataja taja na baadhi ya wengine ma artist wengine tofauti tofauti, ili tuweze nao kuwa kwenye hilo group, ili tuweze kuunda kitu wasanii na Samia, ili tutakapoenda kwenye campaign tuwe na umoja wetu na sisi tunasimama kama wasanii na Samia.
Wasanii na Samia, yeah.
Yeah. Nilimpigia simu nikamuita pale kwa Nzige. Ilikuwa kwa Nzige pale kwenye mishikaki. Akachukua kama masaa matatu namsubiri. Yaani alikuwa na delay delay sana, namsumbua sumbua, akaja. Baadaye tukaongea baadaye hilo deal. Akasema yeah, it's a good idea, hata mimi naiunga mkono. Mimi nafikiri tuingie sasa kazini soon as possible. Yeah, sawa, hii nzuri sana, nimeipenda. Sawa, ila mimi nitawaacha kidogo kwa sababu na show yangu Kahama au Shinyanga, kitu kama hicho. Yaani mkoa wa Shinyanga, lakini sikumbuki kama ni Kahama au Kakora au Shinyanga town. Akasema ameandaa event yake, akimaliza tu tarehe 20 na ngapi sijui, akaniambia atani call back ili kujua, lakini sasa nyie kwanza anzeni, alafu mimi nitawajoin na nyinyi hapo. Basi sisi tukawa tunazidi kuendelea na mchakato. Lakini sasa mimi nilimwamini sana MC Pilipili, muona mpambanaji mwenzangu kama mimi. Sasa kutokana na hii jambo tunaloendelea kuliface mbele, kwa sababu inahitaji mapambano. Unajua mpaka kupata chance kwenye campaign is not easy. Lazima ujue harakati zile, upambane, ujue. Yaani hivyo kuna ushawishi fulani lazima utumie na udeliver kitu ili wakielewe, ili wakupe hiyo kazi. Kwa hiyo nikawa nazidi kumsumbua yeye nikiamini kwamba tunaweza tukafanya kitu.
Kafanya kitu.
Lakini nikaona mtu ambaye naye ana delay, yani hivyo. Hata ukiongea naye hao watu, hata siku ile unajua mtu unamwamini kwamba huyu atajazia nyama, ataongea hivi. Alikuwa ni mtu ambaye amesize.
Changamka
Vipi mbona sasa, yani mimi nilivyokuwa namtarajia Baren na nilivyomuona ninavyoongea namuona, yani simpati yule MC Pilipili yule ninavyomuona anapambania mambo mengine ya ambaye nimemzoea kidogo, alikuwa yuko down.
ambayo umemzoea.
Lakini basi nikaelewa labda unajua siku zote sio Jumapili, you know. Hivyo. At the end of the day nikazidi kumpush, nikapiga mara ngapi ngapi, nikaona yani hai work. Basi ndo hapo Mara yangu ya mwisho kuonana mimi na MC Pilipili na kuzungumza naye, na ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza na ya mwisho kukaa naye muda mrefu MC Pilipili, kama muda wa lisali moja kuzungumza naye, lakini
Na kuzungumza.
Asante. Tuombe mwenye gari T 843 DJE, tafadhali naomba usogee kwenye chombo chako cha usafiri.
sikuwahi kuwa karibu naye hivyo. Kwa hiyo nikimzungumzia sana nitakuwa naogopa zaidi ya kuzungumza kazi zake tu kwamba na huo upambanaji wake hivyo
Kama uko maeneo haya, ni kuombe mwenye gari T
Bwana, kutokana kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye mitandao ya kijamii, pia tuliona alikuwa ni mtumishi.
843 DJE, tafadhali naomba usogee kwenye gari yako.
Tunaweza tukapata somo gani kama vijana ambao tunapambana,
Asante.
kwamba
ambalo tunaweza tukapata somo gani kutoka kwake enzi za uhai wake wakati wa mapambano na kwa muda mchache ambao umemshuhudia kama vijana?
okay. Enzi za uhai wake vijana wanaweza kupambana kwamba haijalishi where are you coming from, unatoka wapi, who are you, wewe ni nani, mara umetoka kwenye familia ya kitajiri au familia ya kimaskini, umetoka haujaenda school, hujasoma yani hujasomeshwa au umesoma, ni kwamba you can be, yani unaweza kuwa somewhere, yani you can be what you wanna be, si umeelewa?
Yeah.
Yeah, kila kitu tunachotakiwa tu ni uthubutu, ujasiri, kujiamini na kumweka Mungu mbele pia, kwa sababu watu wengi wanapambana katika wao wakiamini wao wanaweza kufanikisha kuwa wao wanavyotaka wao, lakini sivyo Mungu anavyotaka wao wawe, si umeelewa? Kwa hiyo if unafanya mara hivyo vitu zingine zote geza na Mungu, nafikiri watu na move forward. So vijana wanajifunza katika upambanaji, yani from zero to hero, yani from kule, ukiacha hapa town, lakini nasikia hiyo village yao kabisa OG ni huko, sijui Nala, sijui huko wapi, Bahi huko. From that village in Chile, hapo akaja hapa Dodoma town up to the city and country yote ikamuelewa is another countries pia is, unajua East and Central Africa, kwa sababu MC Pilipili alikuwa anafanya mpaka na macomedian ya nje, alikuwa anatuletea Eric Omondi.
Country. Yeah.
Alikuwa anatuletea Eric Omondi hapa Dodoma, tunamuona kama vile tunamuona nini, na kati it's not easy pia kumuona yule chali, hata yule yani katika Tanzania yeye ndio alikuwa anaweza sana kufanya naye kazi Eric Omondi kuliko artist yoyote. Mimi mwenyewe tu na spirit ya Kenya, yani nimekaa, nimesoma, nimefanya business huko nini, lakini sikuwahi kuwa karibu na Eric Omondi wala hata kufikiria na kama naweza, kwa sababu yule jamaa unamuona naye ana misimamo yake, ni mtu ambaye yani yuko smart sana, yani huwezi kumchukua chukua kiboya boya tu mara. Yeah, lakini aliweza na akasubutu, na mtu ambaye pekee ambaye ameweza kujivunia kutangaza mkoa wake na kujivunia kabila lake la Ugogo. Si umeelewa?
Yeah.
Amesafisha ile dhama kwamba hey, Wagogo watu fulani matonya omba omba, Wagogo wale wanabeba mafisi, sijui wadogo Wagogo wana matatizo ya macho.
Kwamba
Yeye hajajali hivyo, ni kwamba mimi ni Mgogo, najivunia kuwa Mgogo na nawakilisha Wagogo na mtanielewa, nitawachekesha mimi Mgogo. Kwa hiyo pia amefundisha jinsi ya kufeel proud pale unapotokea na kabila lako pia.
tasnia ya comedy imepoteza mtu muhimu.
Yeah, of course, tasnia ya comedy imepoteza mtu muhimu na hawezi kuwa kuja kama yeye kwa sababu kila mtu ana toleo lake, you know. Hey, as you can see, alikuwa King Majuto, hakuna sasa hivi hatuna mtu kama King Majuto. Alikuwa Mzee Small. Watakuja watachekesha, maybe wanaweza kaa better than them Marel, lakini hawezi kuwa kama King, kama Mzee Small. Yeah, watakuja watakuwa kama kina Max, lakini mtu huwezi kuwa kama Max hivyo. Kwa hiyo itabaki kuwa MC Pilipili Emmanuel, as Emmanuel, hawezi kuwa kama yeye.